Salama.
Ni matumaini yetu kwamba hawa wanafunzi wawili watapatikana. Kwingineko, mtazamaji, wataalam wa ujenzi wameonya kwamba zaidi ya 85% ya nyumba nchini hazifai kuishi binadamu. Hali hii inaweka Wakenya katika hatari za ajali, hatari za kiafya na hata vifo. Kisa cha jengo la South C kilifichua mapungufu ya ujenzi nchini. Wataalam wamewalaumu wamiliki na wawekezaji kwa kutoshirikiana katika mchakato wa ujenzi ili kuzuia majengo kuporomoka. Taarifa hii imeandaliwa na Esther Diana na kutiwa sauti na Catherine Imuraget.
Wataalam wanaonya kuwa ikiwa tetemeko dogo litatokea leo, majengo nchini Kenya yapo kwenye hatari ya kuporomoka. Wataalam wa ujenzi wakisema kwamba asilimia 15 tu ya nyumba nchini Kenya zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Wamewalaumu wamiliki wa nyumba kwa kutopata ushauri wa wataalam, ikibainika kuwa asilimia 20 tu ya miradi ya maendeleo inatafuta ushauri wa wataalam wa ujenzi.
We are living by the grace of God. If a tremor, even at a very low Richter scale, was to happen in Kenya today, a lot of buildings will come down. In most of our counties like in Nairobi, consultants are forced to sign indemnity, absolving county officials from any issues there. But at the same time, that stage of approval is a bottleneck, which developers have found a very good way of exploiting. Why is that? Because every project starts with money.
Wataalam wamelaumu utawala mbovu, ufisadi, ushirikishaji wa matapeli, kuingilia kati kisiasa na vitisho kutoka kwa kaunti kwa hali mbaya ya makazi nchini. Zaidi ya hayo, wanabainisha kuwa Wakenya wengi wanalazimika kuishi katika makazi duni kutokana na gharama kubwa ya maisha. Upungufu wa makazi pia umeonekana kuwa sababu kuu ya ujenzi wa majengo yenye mapungufu.
Is that the collapse of the building in South C was not an act of nature. The responsibility ultimately on following such a tragedy from its beginning to the end rests with the developer, ultimately, who has to answer the question whether they procured the right approvals that are required under the law.
Utafiti umeonyesha kuwa upungufu wa nyumba nchini Kenya ni nyumba 200 kila mwaka na inakadiriwa kufikia milioni 1 katika miaka 5 ijayo. Zaidi ya majengo 200 yameanguka kati ya mwaka 1996 na mwaka 2025 na zaidi ya watu 250 wameaga dunia. Hii inazua maswala iwapo taifa limejifunza au la kutokana na nyumba zilizoporomoka na haja ya kuboresha sekta ya ujenzi.
Matters of building and construction are matters of public interest because they are about lives. As you have seen, we have lost lives, and it is very sad. And we don't need to. Not when you have invested in professionals as many as these ones here. And in fact, we are crying because a lot of architects, engineers, young ones are out there without work. Yet, we have situations where they are required on a daily basis.
Just the other day, we saw the Leaning Tower of Mombasa, which was eventually blown up. We saw a snippet of a report that was saying there was a lot of credentials, renting and stuff like that. We saw a report indicating that 61% of the approvals done were done by only 3 engineers.
We are very powerful developers who are constantly intimidating professionals, and not just within the private sector, but also within the counties.
Wakielekeza lawama ya majengo yaliyoanguka kwa wanakandarasi na wamiliki. Wataalamu wamekemea vikali matumizi ya vifaa bandia vya ujenzi.
Na mtazamaji, kufikia hapo ninachukua pumziko la kwanza fupi mno, lakini baadaye usiende mbali, narejea na taarifa zaidi.